Serikali ya Kenya Kwanza, Mheshimiwa Daniel Toroitich Arap Moi na Right Honorable Raila Amolo Odinga kwa kutupatia nafasi hii. Mungu akitujalia kufika 2027 sisi tutapigia kura serikali ya Kenya Kwanza.
Yes, watu wangu, President Ruto kweli amejipanga kurig election ya 2027, but wale watu wameimport kuja kumpigia kura 2027 hawamjui, bado wanafikiria ni Moi, wanafikiria ni cooperation ya Moi na Raila Odinga ya 1997. Watu bado wako 1997, wanasema wanashukuru Moi, wanashukuru Raila kwa kuwaletea maendeleo na wataunga mkono. Mr. President, bidii umeweka ya mchwa kupata kura za 2027, lakini wenye umeleta hata hawakujui, hata hawakufahamu. Fika kwa ballot, waambie hii si mlolongo, hii ni mahali unaenda unaweka fingerprint, inatoa picha yako ndio unapiga kura. Hao wamefikiria bado watasimama kwa picha ya Moi nyuma. So Mr. President, hao Wasomali warudishe kwao, sisi tutakupigia kura kama tutataka ama tutakosa kukupigia kura. That's how it's going.
Kazi yetu ni kuombea na kuendelea kuombea taifa letu la Kenya. Lakini pia vile tumesikia, it is important for every one of us to heed the message that we have been given today. Na mimi sitaki niirudie vile nimesema, kila mtu ambaye ako na masikio amesikia. Yangu ni kusema tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya, tuendelee kuombea viongozi wetu, sababu lazima tuombee viongozi wetu, lakini pia tuendelee kuomba ya kwamba viongozi wetu watafungua masikio na roho zao na wasikie kilio cha wananchi ambao wanaongoza. Kwa hivyo sisi siku ya leo, my Lord Bishops, and especially our chief guest today, Bishop Jackson, we wish you the best. May you continue with the great work of spreading the gospel. But even as you heal souls, may you also help give this country direction. You must save souls, but if you have no lives, you will have lost those souls. So we must protect yale ambaye ni ya dunia hii, hata tukilinda maisha ambaye yatakuja. The two go hand in hand. And as I've always said, you as the church have a moral responsibility to ensure that our nation stays on the right path.